Nimekusogezea inamuhusu mdada Esma Platnum, mdada ambaye ni mmoja kati ya wadada ambao wanaheshimika zaidi kwa wapenzi wote ambao wanakuwa wamedate na mkaka Diamond Platnumz. Nikizungumzia ni wifi kwa Tanasha Donna sasa hivi ambaye ndiye mpenzi aliyeko na Diamond Platnumz. Hivyo ameweza kufunguka na kuzungumzia juu ya shauku yake kubwa alionayo juu ya mamake na mume wa mamake wa sasa hivi. Tunamzungumzia Uncle Shamte. Kila mmoja anamfahamu mkaka yule ambaye hivi majuzi tu iliweza kuzuka habari ya kwamba familia nzima ya Shamte haimuhitaji kabisa Mama Dangote kuwa mke wa Shamte na wamfahamu. Lakini baada ya hiyo story kutoka na dada wa Shamte akaweza kuandika hayo hapo katika akaunti yake ya Instagram na kuandika kabisa kwamba Mama Dangote ndiye anajipendekeza kwa Shamte, yeye hawamfahamu, ila wanamfahamu mwanamke ambaye amezaa na Shamte ndio wanayemfahamu na kumkubali. Basi ikaonyesha ni jinsi gani ambavyo shauku ya Bi Dangote kuwa na mtoto inaanza sasa kukua kwa kasi ili aweze kumzalia Shamte, ili Shamte naye atulie, maana familia inaonekana inajali yule mwanamke ambaye ana mtoto. Dada yake Shamte akafunguka tena na kuzungumzia kabisa ya kwamba yeye Mama Dangote tu aendelee tu kujiproud ya kwamba yuko kwenye familia ya Shamte, lakini hawamtambui kabisa na hawamuhitaji, ila wanamtambua mwanamke ambaye amezaa na Shamte. Hii ikiwa inaonyesha dhahiri ya kwamba wao basi wanamjali yule mwanamke ambaye amewaongezea familia. Unajua katika familia akaongezeka tu mwanafamilia mwingine, yani kamaanisha akaweza kupatikana mtoto mwingine kuongezeka katika familia, idadi inakuwa na maendeleo pia yanaonekana kabisa kwamba yatakuwa kwa mbeleni. Kama ni ukoo basi unaongezeka uzao, yani unakuwa unaongezeka zaidi. Kwa hiyo ikaonyesha kabisa kwamba familia ya Shamte wanahitaji hata mtoto jamani. Ndio maana wakawa wanasema kabisa wamtambui Bi Dangote. Kwa hiyo Bi Dangote anatakiwa kwa namna moja ama nyingine afanye mchakato aweze kumpata angalau tu mtoto ambaye ataweza kumwakilisha na kuweka alama ya Shamte katika familia ile nzima ya Madale na upande wa kule katika familia ya Shamte mwenyewe, mume halali kabisa wa mwanamama ambaye ni mzazi halisi na halali wa mkaka Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana wa mziki katika nchi ya Tanzania. Mimi nimekusogezea story ambayo inamhusu Esma na mama yake. Amefunguka zaidi kuonyesha kwamba ukaribu alioko na mama yake umekuwa ukaribu fulani hivi ambao Esma anashindwa kujizuia mpaka anajikuta anatoa siri za mama yake. Maana kuna vitu ambavyo ukiwa unazungumza bana katika mitandao ya kijamii au ukiwa na watu ukavizungumza, 100% hujavizungumza tu from nowhere, hapana. Lazima kuna kitu kilichokusukuma kikasababisha wewe kuzungumza vile, na ndicho kilichotokea kwa mdada Esma, ya kwamba hichi kilichomsukuma mpaka akaongea maneno haya hapa, ipo sababu. Kuna story lazima walikuwa na make na mama yake, ndio maana akaamua kufunguka hivi. Huwezi tu mwambie mama yako, mama mzazi ambaye amekulea alafu age imeenda, ukamwambia maneno kama haya hapa ambayo Esma ameweza kumueleza mama yake, inakuwa kama kumvunjia heshima mama la mama. Lakini anyway, hii imekuwa ni story nzuri sana na imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho Esma anamtabiria mama yake kizuri sana. Lakini kwa umri wa mama Dangote bana, inakuwa design fulani hivi kama Esma kazingua. Kwa nini nakwambia amezingua? Amezingua kwa sababu mwanamama huyo hapa Bi Dangote kwa age yake hiyo hapo hawezi kumpatia kile ambacho Esma amependekeza Shamte. Nikimaanisha hivi, Esma amependekeza kabisa na amefunguka kueleza kwamba anatamani sana mamake mzazi amzalie japo mdogo wake, alafu pia akapendelea huyo mdogo awe wa kike, maana tayari ana kaka. Yeye anachohitaji tu amuone mdogo wake wa kike, amechoka kuwa peke yake. Tunamjua Esma Kani si wa mchezo mchezo. Kwanza kabisa huwa anaamua tu kuzusha ya kwake. Akiamua hapa kumwamshia dude Tanasha, wanaamsha sawa sawa, maana tunamfahamu vizuri. Alikuwa ni shoga mmoja mzuri sana wa Zari the Boss Lady, lakini alivyoweza kuachana tu na kaka yake, naye pia akamwacha Zari. Wemasepetu vile vile vivyo hivyo, Ameisa vile vile akaamua kumkacha. Sasa hivi yuko kwa Tanasha na anamkubali Tanasha. Ni kweli sawa, unatakiwa ukubali kile ambacho kaka anakuletea, lakini hata hao wengine pia unatakiwa uwaweke tu, wa keep for good. Huwezi jua leo, kesho na kesho kutwa watakusaidia nini. Tunafahamu kabisa mdada Esma ni moja kati ya wadada ambao wanapenda sana biashara na anafanyaga biashara ya kuuza Kitenge tunazungumzia moja kati ya culture kabisa katika nchi ya Tanzania na bara zima la Afrika. Kwa hiyo angekuwa anastiki vizuri na kuzungumza vizuri na Zari, ingekuwa sasa hivi biashara yake inakuwa zaidi. Hata Hamisa vile vile angekuwa anampigia shavu nono, lakini kwa sababu ametengeneza distance kutokana na watu wanazungumzaga kwamba tabia fulani hivi za panya, yani kung'ata na kupuliza, ndio tabia ya mwanadada Esma Khan. Lakini kuachilia tabia yake hiyo, ila bado watu wanamkubali kwamba huwa anapenda sana wifi yake ambaye yuko kwenye chati, yani mwanamke ambaye atakuwa kwa kipindi hicho ana date na mkaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa Esma ameshindwa kujizuia kabisa na kuamua kuanika hisia zake kabisa waziwazi, jinsi alivyo na shauku mama yake mzazi aweze kuzaa mtoto mwingine tu na Anko Shamte. Esma Platnumz, ama tukimzungumzia Esma Khan, dada pekee wa msanii Diamond Platnumz, ameamua kufunguka kuwa anatamani sana mama yake Mama Dangote angezaa mtoto mwingine, maana katika tumbo la mama yake walitoka wawili tu kwenye tumbo hilo, yani namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na yeye Esma Khan. Amefunguka kuwa atafurahi sana mdogo wake huyo atakapozaliwa, na pia vile vile atafurahia ama kupendekeza aweze kuzaliwa mtoto wa kike kutokea kwenye tumbo la mama yake Bi Dangote. Hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Esma anafahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea chini ya kapeti. Je, ni kweli Mama Dangote atakuwa ni mjamzito? Maana si kispoti spoti kuishi na mwanaume kwa miezi yote hiyo hapo bila kufanikiwa kabisa kupata lolote, haiwezekani. Kwa hiyo itakuwa kuna siri ambayo inaendelea sisi hatujaifahamu, lakini Esma Platnumz ameshindwa kujizuia kabisa na kuamua kabisa kuanika wazi ya kwamba ana shauku sana, anatamani mamake azae na Anko Shamte. Si kitu kinachoshindikana, kinawezekana, lakini tunafahamu kabisa kwamba mwanamke ambaye ameenda age, yani kama miaka yake imeshakuwa kuanzia 45 kwenda juu, huwa wanapata madhara mengi sana watakapobeba ujauzito, yani watakapokuwa tayari kupata mtoto, huwa wanakuwa katika riski sana. Ni mara chache sana utakuta mwanamke ambaye ana age ambayo ni zaidi ya 45 akaweza kufanikiwa kumpata huyo mtoto ambaye atakuwa anamhitaji. Huwa inafanikiwa kwa asilimia chache sana, na wale wengine ambao wanafanikiwa kweli, lakini mtoto anakuwa na kasoro nyingi sana ambazo zinamfanya mtoto yule pale kuwa tofauti na mtoto ambaye amezaliwa na kijana. Tukizungumzia hata mtoto ambaye Tanasha Donna ameweza kumpata ni mdogo sana. Sasa itakuweje kwa mwanamama Bi Dangote na miaka yake ile ilivyoenda, afu ukiangalia Tanasha yeye bado ni kijana, lakini mtoto wake amekuwa wa vile, yani kadogo kadogo. Itakuwaje sasa yeye kwake yeye hapo, si ndo atatuzalia kituko jamani, ama vipi? Shamte labda na yeye anataka huyo mtoto tu ambaye watajaliwa, hata kama atakuwa na kasoro, labda atavumilia, maana unaambiwa ndoa bana kuvumiliana. Alafu pia mtoto ni majali wa Mwenyezi Mungu, akipenda anakupa mtoto ambaye anamhitaji yeye uwe naye kwa wakati huo, lakini pia vile vile asipopenda hawezi kukupatia pia mtoto ambaye unamhitaji. Kwa hiyo Esma akaamua kufunguka kabisa na kushindwa kujizuia kuficha hisia zake, akafunguka jinsi ambavyo anatamani mama yake mzazi Bi Dangote aweze kumzalia mdogo wake tu wa kike, hataki hata wa kiume, hapana. Anapenda vitu fulani hivi amazing amazing, hapendi kubaniwa baniwa. Kwa anaona akija wa kiume bana atabaniwa, yani Diamond Platnumz atashindwa, yani vipi sasa hizi mali. Kwa anahitaji aje wa kike, maana anaamini kabisa akija wa kike watashare vitu vingi, alafu ataendelea kuhit kinoma noma. Esma amekuwa ni mmoja kati ya mdada ambaye ni wa karibu sana na mamake. Kwa hiyo haya aliyoyaongea watu wengi sana wamefunguka na kuzungumza ya kwamba yamkini kweli Bi Dangote ni mjamzito ama anakaribia tu kuwa na plani hizo hapo za kumzalia Shamte. Kuna uwezekano kweli mwanamke ambaye ana age kuanzia miaka 45 kwenda juu kujifungua salama na kujifungua mtoto ambaye yuko vizuri kiafya, ila kutokana na wataalamu wa afya na wataalamu ambao wanasimamia mambo yote hayo ya uzazi, uwezekano upo, ila kwa wanawake wachache sana wenye bahati. Na kama nilivyokuambia pia mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ila asilimia kubwa ya wanawake ambao wanazaa watoto kuanzia miaka 45 kwenda juu, watoto wale wanakuwaga na kasoro nyingi sana. Wataalamu walifunguka kwa hivyo hapo. Hayo ndio mambo ambayo sasa hivi yanafanya mama wengi kushauriwa sana, ama mabinti kuhakikisha kabisa kwamba wanajipatia watoto wakiwa na umri mdogo ili iweze kuwasaidia, yani kuanzia 25 na kuendelea ama 20 something. Hiyo hapo inasaidia zaidi, yani yeye hapo hata ataweza kuwalea wale watoto na vile vile watoto wanakuwa na afya nzuri zaidi na wanakuwa na akili. Ila utakapompata mtoto yule age ikiwa imeenda 45 bana, kuna kasoro tu yule mtoto anaweza kuzipata, maana unajua pia hormone nazo zinakuwa zimechoka, si unaelewa tena eh? Kuanzia ujana umeuchezea wewe, unataka kumpata mtoto uzeeni inahusu? Hapana, kwa kweli inakuwa kama design fulani hivi Mama Dangote anazingua. Esma Platnumz yeye ametoa tu dukuduku jinsi atakavyovutiwa, maana anatamani kweli kuwa na mdogo wake wa kike. Hiyo ndio story ambayo nimekusogezea sasa hivi na umekeleni sana katika mitandao ya kijamii juu ya shauku aliyoionyesha mdada Esma juu ya mama yake kwamba anatarajia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mama yake aweze kumleta jamani mtoto ambaye atakuwa amemzaa yeye na Uncle Shamte, ili katika tumbo la mama yake waongezeke watoto wawe watatu, sio wawili tu yeye na Diamond Platnumz. Hapana, anahitaji mdogo wa kike, ingawa yeye huwa anamchukulia Queen Darleen kama mtoto wa nje, kwa sababu hata hivyo Queen Darleen si mtoto wa yule mama, ni mtoto wa baba yake Diamond Platnumz. Kwa hata hivyo kutokuiva na Esma huwa ni kitu cha kawaida sana, maana hawajashare damu yoyote. Yani nikimaanisha hivi, mtu ambaye ameshare damu na Queen Darleen bana ni Diamond Platnumz peke yake, ila Esma huko hahusiki. Na watu huwa wanafunguka sana kumwambia Esma ana tabia kama za mama yake, ndio maana hata vitu ambavyo Esma anafunguka na kuongea huwa watu wanavishangaa zaidi na kuamini itakuwa ni kweli Bi Dangote ana mpango wa kumzalia Shamte. Hiyo ndio habari ya mjini. Utaki hau sasa hivi Bi Dangote anajiandaa na yeye aweze kuanza sasa kulea mimba yake kama alivyofanya Tanasha kwa miezi 9, angalau sasa hivi amefanikiwa sasa kuweza kumtoa mtoto yule pale. Mimi ni na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Nimekwambia hivi, akutuka naye akuchagulie tusi. Tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, Esma bwana ameshindwa kabisa kujizuia, akaona tu amtukane mama yake jamani, ila hajamchagulia tusi, kamtukana tu ile ambalo limemtoka mdomoni. Ukiendelea kutouch na sisi utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kudrop comment yako kuzungumzia historia ambayo mimi nimekudondoshea. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, let us call it a day. Bye bye.